Introducing Safari ya Msafiri na Supah Hukah.
Where are you going? Everywhere.
Kumekuwa na visa vingi vya wizi hapa nchini Kenya na vingine vikawashangaza wengi, lakini matukio ya wizi wa majeneza ni wizi wa aina yake. Hii leo kwenye makala ya Safari ya Msafiri tutamwangazia mojawapo ya mwizi ambaye alikuwa akifanya wizi wa majeneza. Anajulikana kwa jina la John Kibera.
Nabisha ho, tatuvunja nyoyo, kifungua macho au tamani uonacho.
Haya, tutaianza hii safari na alikozaliwa,
Kuzaliwa nimezaliwa Nakuru. Nakuru kule mashambani kabisa, kule Olenguruone. Huko kulikuwa mari, kulikuwa na vita mwaka wa 92. Huko ndio kulikuwa kwetu nyumbani. Lakini ikafika wakati wa vita ilipoanza mwaka wa 1992, ikanitoa kule, ikanilete, nikasafiri Nairobi. Nikaenda kwa babu yangu mahali kunaitwa Kawangware. Sasa huko ndio nikaanza maisha.
kisha malezi na historia ya wazazi.
Nilelewa na mzazi mmoja, kwa na mama peke yake. Kisha naye mama yangu akafa katika vita, wakati wa vita ya 1992. Aliuawa wakati, alikufa wakati huo akiwa Molo.
Je, masomo yako yalikuwa vipi?
Elimu yangu nilisoma tu Olenguruone, darasa la kwanza mpaka darasa la sita, standard 6. Kulipotokea vita ya kikabila, ilibidi nikaenda Nairobi kwa babu yangu. Sasa katika hiyo harakati nikamatwa na anti yangu mmoja na akadaisha kwamba nilikuwa nimemuibia, lakini ilikuwa ni kunizingizia. Sasa ilibidi tu masomo yangu ikakatwa ghafla.
Kipi kilifanyika baada ya hayo yote?
Niliposhikwa na nikazingiziwa nimeibia anti yangu. Sasa nikafungwa jela ya watoto juu nilikuwa umri wangu ni mdogo, ilibidi nikafungwa jela inaitwa Shikusa Borstal Institute Kakamega, shule ambayo inafunga vijana wa miaka 12 mpaka 18, shule ya kurekebisha tabia. Sasa huko ndio mimi nilienda nikafungwa miaka 6.
Safari ya wizi wa majeneza ilianza vipi?
Nikaanza kupanga kwanza kuwa mwizi. Kwanza nilianza kupanga, kisha baadaye nikawaza kama hiyo kazi yangu itafaulu. Mwishowe katika pilika pilika hizo mipango yangu ikaingiana. Sasa mimi nikaona badala ya kuibia watu wakiwa hai, wacha niwapeage time mpaka wakufe. Ndio basi ikanibidi nikaanzisha safari ya kuanza kuisakanya majeneza za wafu.
Na kila jambo alitendalo mwanadamu lazima liwe na maana na kusudi.
Nilikuwa nimewaza nimekaa jela na nikakuwa nikifikiria nikiwaza, naona huyu ameletwa na robbery, huyu ameletwa na wizi fulani, wizi fulani. Sasa mimi nikawa na fikira zangu tofauti. Nikaona kwamba Kenya watu wako na pesa nyingi, lakini wanatumia hizo pesa vibaya. Wapata mtu ameaga dunia, jeneza anaziko nalo ni la 200,000, ni la 400,000. Sasa mimi nikawaza ni makosa sana mtu kuzika 400,000 na watu wengine wanakufa na njaa. Sasa mimi nikawa nimeanza plan A ya kuanza kuziondoa zile majeneza katika udongo na kuziuza tena.
Na kazi yenyewe ukaifanya kwa miaka mingapi?
Kuanzia mwaka wa 97 mpaka 2002.
Na kila kazi lazima iwe na mpango, na hii pia ya wizi wa majeneza, John Kibera anasema ilikuwa na mpangilio.
Kazi hiyo, kitu ya kwanza ni litengeza vijana kwanza wa kunisaidia hiyo kazi, ambapo niliweza kuunganisha vikundi vya watu vijana 8. Sasa kitu ya kwanza ni kuwapa mafunzo jinsi ambavyo tutafanya operation, na jinsi ya pili ilikuwa sasa ni kwenda kuongea na mwenye anauza zile coffins expenses. Tunaenda tunazungumza naye, kama kuna jeneza ameiuza shilingi 500,000, naweza kumletea jioni, kumlegeshea hiyo hiyo jeneza jioni na 300,000.
Na baada ya hayo
Sasa baada ya kula mjadala ule, sasa inakuwa sasa kazi yetu ni kusoma sasa gazeti na kutazama ile peji ya wameweka wafu. Sasa nikiona mtu amewekwa kwa gazeti peji mzima, hiyo najua kwanza hizo ni pesa tupu. Juu kuwekwa gazeti pia sio bure.
operesheni ikawa inapangwa ikapangika, huku hadi John Kibera akitoa fungu la 10.
Sasa mimi nilikuwa nikienda tu na kazi yangu kwa maombolezi, watu wao wakilia na mimi niko pale tunalia pamoja. Yani naweza najifanya tu kama mimi ni mmoja katika familia hiyo. Sasa wakisema atazikwa na jeneza imezidi 100 kwenda mbele, kwa nachangia katika hiyo familia, pia nawapea kama 10,000, fungu la 10, pia wacha niwaachie pia nimeomboleza. Lakini mimi najua nimepanda, nitavuna.
Huku uchunguzi wa kina na wa undani ukifanywa kwenye sehemu za maombolezi.
Maombolezi nafanyika katika mahoteli hizi kubwa kubwa, Nairobi Intercontinental 68. Kwa hivyo itakuwa inabidi kila bora tunasoma wenyeji wanakutana wapi hawa. Kama wanakutana Intercontinental, yani popote wanakutana, basi nitakuwa mgeni wao kama muadhirika pia.
Haya, tueleze kazi yako ya kwanza ulianza lini?
Kazi yangu ya kwanza nilianzia Nairobi Lang'ata Cemetery, ambapo walikuwa wamezika tajiri ambao walikuwa wamezikwa na jeneza ya 1.2. Ikawa nimezungumza muhindi mwenye kuuza jeneza ya kwamba nitamletea jioni na 600.
Na huku John Kibera akidai kuwa yeye anatimiza mapenzi ya Mungu.
Kitu ya kwanza amulikwa amevaa suti gani? Kama ako na suti nzuri, viatu nzuri, kwa simwachii. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, binadamu alikuja duniani bila kitu na atarudi mavumbini bila kitu. Kwa hivyo ndio nilikuwa nahakikisha kwamba nimetimiza mapenzi ya Mungu, mimi kuwaregesha bila kitu, na nikaona nafanya vizuri juu hakuna mtu nimeibia akalalamika.
Kabisa oh, tatuvunja nyoyo, kifungua macho au tamani uonacho.
Tutakomea hapo kwa makala ya Safari ya Msafiri siku ya leo. Ungana nami siku ya Jumatatu kwa makala ya Mirindimo ya Kisiasa. Ni mie wako mtayarishi na msimulizi Supah Hukah.
Ni Safari ya Msafiri na Supah Hukah.